Asante sana Tatu Abdallah. Wakulima wa vitunguu katika tarafa ya Mang'ola wilaya ya Karatu mkoani Arusha wameiomba serikali kuwafikishia huduma ya umeme katika mashamba yao ili waweze kuvuta maji kiurahisi na kwa gharama ndogo kwenye visima ambavyo hutumia majenereta ambayo hutumia mafuta mengi. Baadhi ya wakulima hao wametoa ombi hilo na kusema iwapo watapata umeme itasaidia kuboresha kilimo chao na kuchangia katika pato la nchi. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Wakulima wa zao la vitunguu katika kata ya Mang'ola wilaya ya Karatu mkoani Arusha wakiwa shambani, kazi ikiwa moja tu ya kuvuna. Wakulima hao ambao wameomba kupatiwa umeme ili waweze kuzalisha kwa wingi vitunguu, kwani kwa sasa hutumia fedha nyingi kwa ajili ya kununua mafuta ya jenereta.
Tulikuwa tunaomba umeme uishie shambani, lakini sasa ile kitu ya kupandisha maji kutoka kwenye vilima vyetu, kwa sababu ni kubwa kwa uchumi wetu kwa hapa na kwa taifa letu kwa ujumla.
Lakini wakati kwa hali ya sisi Mang'ola, sisi tunategemea zaidi kilimo, ili uinue uchumi wetu, sio hapa mjini, kule vijijini, kule mashambani. Ukifika mashambani umeme, watu watafanya kazi kwa urahisi sana.
Mmoja wa wakulima ambaye yeye anatumia umeme wa TANESCO, Daniel Aoki, amesema hivi sasa ameongeza uzalishaji wa vitunguu kutokana na fedha aliyokuwa anatumia kwenye jenereta kuwekeza katika kilimo.
Ukilinganisha ile lita 300 na ikienda sana unaweza kutumia shilingi 600,000 kwa siku kwa masaa 24. Lakini kwa saa hii kwa siku naweza kutumia shilingi 80,000 mpaka laki kwa siku. Kwa maana tofauti ni kubwa sana ukiangalia zile idadi ya mafuta nayotumia. Lakini vile vile kilimo imeongezeka kutoka nilikuwa nalima ekari 20 30, kwa sasa hivi kitunguu nalima ekari 70.
Kwa upande wake mhandisi wa umeme vijijini REA Chua Afrikani amesema tayari walishapita katika eneo hilo na kufanya tathmini ya kufikisha umeme katika eneo hilo la wakulima.
Hayo maeneo yote tumeshapita, tumeshachukua data ambazo zinahitajika, size ya transformer, urefu wa line kubwa, urefu wa line ndogo, na tumeshawasilisha REA kwa ajili ya kufanyiwa kazi.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nishati na Madini Mhandisi Juliana Pallangyo amesema serikali itaendelea kuboresha huduma za umeme ili kuinua pato la wakulima hao.
Na tunaamini kabisa kwamba juhudi za serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na kipato kizuri, na hawa wamedhihirisha kabisa kwamba umeme umewasaidia sana, na bado tunategemea kwamba awamu ya tatu ya REA na REA itasaidia zaidi, kwa sababu baadhi ya maeneo ambayo bado hayajapatiwa umeme yatapatiwa umeme.
Eneo hilo la Mang'ola lililopo katika wilaya ya Karatu mkoani Arusha ni maarufu kwa ajili ya kilimo cha vitunguu, jambo ambalo limetajwa na wakulima hao kuongeza pato la taifa iwapo wakipatiwa umeme. Sechelela Kongola, TBC.